Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Ya bwana Harmonize bwana, jambo ambalo amelizungumza siku hii leo limefanya watu wengi sana waone kwamba okay, jamaa ameamua azungumze na aweke mambo wazi kuhusiana na jinsi ambavyo situation ilivyo, hususan kwenye swala zima la mafanikio ya wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Single Again. Umeona bwana, eh? Track ya Single Again bwana imekuwa ni track moja kali sana na ndio wimbo pekee ambao umetolewa kwa lugha ya Kiingereza hapa Tanzania, japokuwa hapo mwanzoni watu walikuwa kama vile wanaubeza kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba sio tamaduni au sio desturi kwa nyimbo za kibongo au nyimbo ambazo kwa hapa bongo nyimbo zikaimbwa kwa lugha ya Kiingereza alafu zikafanya vizuri. So Harmonize bwana alijikaza kisabuni na akatoa ngoma kwa lugha ya Kiingereza mwanzo mpaka mwisho. Maneno ambayo ameyatia mule ndani ya Kiswahili ni yale ya mwanzoni tu kwamba kwani mimi na nini basi, lakini baada ya hapo Single Again ameimba kwa lugha ya Kiingereza mwanzo mwisho, na watu wengi sana wakati inatoka, watu wengi sana walikuwa wanaibeza, wanadai kwamba hii ngoma ya Kiingereza wabongo waga wapendage kabisa vitu kama hivi na haitofanya vizuri, lakini mambo yamekuja kuwa tofauti, yani imekuja kuwa ni wonders kutokana na kwamba track hii ya Single Again bwana imefanya mambo mazito mpaka sasa hivi na jumla ya streams milioni 5 katika streaming platform, lakini katika upande wa YouTube ngoma hii inakimbiza to the maximum ikiwa na jumla ya views zaidi ya milioni 15 mpaka hivi sasa. Unaona bwana, lakini sio hivyo tu, hii ngoma bado ina trend worldwide. Sio tu kwamba ilianza kutrend Tanzania, ika trend Nigeria, ika trend duniani kote. Sasa hivi mpaka katika ile tour ya Harmonize akafanya vizuri sana, watu waliattend sana kutokana na kwamba walikuwa wanamfahamu na wametambulishwa Harmonize kupitia nyimbo yake ya Single Again. So mpaka sasa hivi ngoma hiyo bado inafanya vizuri. Huwezi amini, you cannot believe, hii ngoma imetoka Februari, lakini mpaka sasa hivi ni Agosti, lakini hii ngoma bado inafanya vizuri. Sasa Harmonize bwana ameamua kuzungumza au kuexplain kuhusiana na swala zima la mafanikio ya Single Again, lakini sio tu kwamba mafanikio, revolution ambayo Single Again imeleta katika game hii hapa ya muziki wa Bongo Flava. Yaani nikisema revolution inamaanisha kwamba swala zima la mabadiliko, mapinduzi katika muziki wa Bongo Flava kwa ujumla, ambapo Harmonize alikuwa anazungumza sana akidai kwamba wa Nigeria wanatuzidi kwenye lugha tu. Lugha ndio inafanya wa Nigeria wanafanya vizuri kimataifa na sio kitu kingine, sio kwamba labda eti wana beat kali au wana ni watunzi wazuri au vipi, hapana. Au sio kwamba eti ni watu ambao wanajua sana kuperform, wana dance na nini, hapana. Ni kwamba tu lugha inawafanya muziki wao uweze kuwafikia watu wengi zaidi duniani, na hicho ndo chanzo cha mafanikio cha wa Nigeria kuwapiga gepu wa Tanzania. So Harmonize akaamini kwamba ngoma za Bongo Flava zikiimbwa kwa lugha ya Kiingereza zina uwezo wa kufika mbali, na hicho ndo alichokuja kuprove kupitia track hii hapa ya Single Again. So Harmonize ametia neno kuhusiana na swala zima la hiyo revolution ambayo Single Again imeileta, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii katika Insta story Harmonize ameandika kwamba naomba nikumbukwe kwa hili zaidi, nikumbukwe kwa hili zaidi. Zamani ukitoa wimbo wa Kizungu na wewe ni Mtanzania ilikuwa ni kichekesho. Nakumbuka brothers wakina AY walivyopambania hili swala, maana walijua kabisa kwamba ndiyo njia pekee ambayo tunaweza toboa, ila walionekana si lolote, walipata heshima tu kwa kuwa wao ndio walioanza, ila sifa na show zilikwenda kwa waimbaji adhimu wa Kiswahili. Konde Boy Harmonize ndio Mtanzania wa kwanza, msanii wa kwanza kutunga wimbo wa Kiingereza, yani English, na ukaimbwa na kila mtu kwa kila shahiri. Akaendelea hapa Harmonize akaandika kwamba sitojali na wala sihitaji maua, yani maua mimi sitaki, tusongeni mbele, njia ndo hii, hatujachelewa, together we can, together we can, kama unabisha bisha kwa hoja. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii katika Insta story kuhusiana na mafanikio ya wimbo huo wa Single Again. Umeona bwana? So kuna page tofauti tofauti ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hili. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amepost kupitia Insta story yake leo, wakaandika kwamba mimi ndio msanii wa kwanza kutoka Tanzania kutunga wimbo wa Kiingereza na ukaimbwa kila na kila mtu kwa kila shairi.
Hiyo ni page ya kwanza imeandika hivyo, lakini pia vile vile kuna mtu mwingine amesema kwamba kuna comment hapa pia za wadau kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekiandika. Tumeplay na plug kwanza hapa ili ni check baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na kitu ambacho Harmonize ameclaim kwamba yeye akumbukwe kama ndo msanii wa kwanza kutoa wimbo wa Kiingereza na ukaimbwa na kila mtu kwa kila shairi ambalo ameliandika humu ndani kwa lugha hiyo ya Kiingereza. Yaani amefanya revolution kwamba Watanzania, wasanii wa Kitanzania wanaweza wakatoa ngoma za Kiingereza na zikaenda vile vile. Naona bwana, so hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameomba au amewasihi wadau kwamba wamkumbuke kwa hilo tu kwanza, ambapo ni kitu cha kimapinduzi katika game hii hapa ya Bongo Flava. Okay, kwa mtu mwingine hapa kuna bidada hapa anaitwa Rayma ameandika kwamba bwana, sina hoja lakini nabisha. Kwa mtu anasema kwamba bwana, najua hivi huyu jamaa anaujua wimbo wa African Beauty. Ameuliza hivyo, huyu anaitwa Matthew Dew ameandika hivyo. So Matthew yeye amekuja amecomment hapa kwamba Harmonize anaujua wimbo wa African Beauty. African Beauty ni wimbo wa Diamond Platnumz. Umeona, anamaanisha kwamba African Beauty naye pia ni ngoma ambayo imeenda lakini imeimbwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa African Beauty ukisikiliza mule ndani kuna mashairi mengi tu ya Kiswahili. Unaona tofauti kabisa na ngoma ya Harmonize ambayo imeimbwa Kiingereza mwanzo mwisho. Lakini African Beauty kuna mashairi mengi ya Kiswahili, kuna mashairi machache ya Kiingereza, kwa sababu mule ndani hata Omarion ambaye ameshirikishwa na Diamond katika ngoma hiyo ya African Beauty ameimba kwa Kiswahili vile vile. Kama unakumbuka kuna sehemu ile penzi twali ngoja penzi kama Tanga Segera, huba twalinyonga kisela kwa miuno ya Baikoko kutoka Manzabei. So yale pale ni maneno ya Kiswahili vile vile ameimbwa na msanii mgeni ambaye ni Omarion. So kwa upande wa African Beauty bwana, ile imemixiwa Kiingereza na Kiswahili, tofauti kabisa na ngoma ya Single Again ambayo imeimbwa kwa Kiingereza mwanzo mwisho. So hii point ambayo jamaa amecomment sidhani kama ina mantiki au ina uzito. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kuna mtu anasema bwana, tukumbuke kuwa pia vile vile Zuchu yuko trending bado mpaka sasa hivi, au tuiache hiyo kwanza. Kwa mtu anasema bwana dai bwana bangi ni mbaya. Kuna anasema bwana huyu jamaa kaisha. Bwana hana lolote alaloongea hapa. Kwa mtu anasema bwana namshukuru sana Kajala kwanza kabisa, bila kuachwa ungepata wapi hiyo mistari uliyoandika humo ndani, kwa sababu pati kubwa sana katika huu wimbo mashairi yametokana na Kajala. Yeah. Hii pia ni point huyu jamaa amezungumza of course. Single Again imetoka baada ya Harmonize kuwa heartbroken na Kajala. Kwa hiyo jamaa aliyekuja aka comment hapa akasema kwamba amshukuru sana Kajala kwa sababu amecheza part kubwa sana katika mashairi ambayo ameandikwa katika hii ngoma ya Single Again. Hiki kitu ni 100% fact. Unaona? Yaani hiki kitu alichokisema ni ukweli kwamba Kajala ndiye chanzo cha kufanya huyu jamaa akatulia na kutengeneza ngoma kali kama ile, tena kwa hasira, labda alikuwa amepiga vyombo nini akaimba kwa Kiingereza. Na ngoma of course imekuwa hit, so of course obviously Kajala atakuwa ameplay part kubwa humu ndani. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kama lugha ambayo Mondi hajawahi kuimba basi ni Kimakonde tu, lakini lugha nyingine zote Mondi pia ameshaimba. Wamekuja kuzungumza hivyo. Kwa mtu anasema bwana, African Beauty ilikuwa ya nini? Ya hii nimesha explain comment kama hii. Kwa mtu anasema bwana, hallelujah, she make me say hallelujah, anayejua huyo? Ameuliza hivyo. Ya ile ni ngoma ambayo Mondi nadhani aliimba na Morgan Heritage kama sikosei. Na yenyewe nayo ile ilikuwa ina maneno kadhaa ya Kiswahili mule ndani, kama umeisikiliza au unaweza ukaisikiliza tena uta notice hilo. So ni kama vile watu hawataki au wanabishana kidogo na Konde Boy kuhusiana na swala ambalo amelizungumza kwamba yeye ndo msanii wa kwanza hapa Tanzania kuimba lugha ya Kiingereza mwanzo mwisho katika ngoma yake na ikafanya vizuri. So ukizungumzia hizi ngoma zote za Diamond ambazo ameimba Kiingereza, sidhani kama zina mileage au zilipata mileage, zilipata airtime kama the way ambavyo Konde alivyofanya na ngoma ya Single Again. Na ngoma ya Single Again, unajua kuna nyimbo nyingi sana hapa Bongo zimeshatoka, lakini zinakuwa kama Big G, zinatoka ndani ya wiki mbili au tatu zinapotea. Ni tofauti kabisa na Harmonize ametoa ngoma ambayo imetrend tokea Februari mpaka leo hii na bado watu wanaruka nayo. So hiyo ni benga, ni monster hit kama walivyosema wa Nigeria kule katika Cool FM. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.